Kwenye kandanda ambako watu bwana kila leo wanazuka na mapya. Julio Kiwelo aliyekuwa kocha mkuu wa I mean, aliyekuwa kocha wa Taifa Stars, yeye anasema kwamba anawauliza wadau nani anayeweza kumweka Pacome nje? Yaani yupi ambaye anaweza kumweka Pacome nje kwa hapa?
Kwamba kocha, mchezaji, mashabiki, wanachama au ni nani?
Nani?
Yaani anayeweza kumweka nje Pacome ni kocha ama mchezaji.
Wachezaji yani sasa kocha anamwekaje nje Pacome? Kocha ndo anacheza?
Inategemea na position.
Hapana. Sasa naomba nimnukuu ambavyo amezungumza Julio. Anasema kwamba ligi yetu imekuzwa na kina Pacome. Mtajie mwanachama wa Yanga ambaye atakubali Pacome akae benchi, acheze Shehani au akae nje Diarra alafu acheze Butwari Buhamidu Msheri. Mwanachama gani wa Simba atakubali Camara akae benchi acheze Yakubu Suleiman ama Yakubu sasa hivi anacheza kwa sababu Camara ni majeruhi, lakini hayupo huyo mtu wa kusema kwamba Camara yuko fiti, Yakubu yuko fiti, alafu golini akae Yakubu. Ni kweli ligi yetu imekuwa bora kutokana na wachezaji bora kutoka nje?
Hilo huo ni ukweli ambao upingiki. Mi nasema wako wachezaji waliochora hii ramani mpaka leo tumefika hapa. Miongoni mwa wachezaji hao ambao wamewafungulia dunia hawa wakina Pacome, hii nchi Betha leo kutokea Kipre Herman Cheche, kitu ambacho ni kibaya kabisa ambacho mimi nakisemaga, Kipre Cheche hatajwi katika mizani hiyo. Dhambi aliyofanya ameondoka nchini bila kucheza Simba na Yanga, lakini mabao ambayo unayaona sijui mabao anafunga sijui ya kina nani sijui kina Mayele, Cheche kashafunga sana sana, lakini amewafungia Cheche mabao akiwa jezi ya Azam, maskini ya Mungu. Nchi hii aliwahi kutokea mtu anaitwa Emmanuel Arnold Okwi, acha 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 acha, au unawasema kina Miquissone, ni vile tu wamecheza kipindi ambacho hii mitandao ya kijamii haikuwa kama ambavyo leo ipo.
Okwi. Moto wa kuotea mbali.
Nchi hii katika eneo la Pacome kuna mtu anaitwa Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, acha kabisa.
Nio nzima.
Lakini hao ndio walitengeneza hiki ambacho leo tunakiona. Wakaja baadaye kina Chama Clatous ambaye sasa hivi yuko pale Singida anapiga piga. Wakaja hawa kina Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini tukisema kiujumla wachezaji wa nje wameisaidia sana ligi yetu, kwa sababu tunaweza tukatazama nyakati ambazo hatukuwa na namba kubwa. Of course mimi nakumbuka Yanga aliingia hatua makundi mwaka 98 wakiwa na namba kubwa wachezaji wa ndani, na Simba yenyewe pia iliwahi kuingia hatua makundi 2003 mchezaji wa nje akiwa ni mmoja tu, Ramazani Waso, Mungu amweke mahali pema na yeye. Ramazani Waso alikuwa anatokea Burundi, lakini namba kubwa wakina Christopher Alex Masawe, kina Kaseja, wakina Yusuf Macho Muso, kina Shan Rashidi, wote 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 walikuwa ni wa hapa hapa. Lakini kutokea hapo ni kama tulipotea kidogo.
Okay.
Lakini tulivyokuja na kuingiza namba kubwa wachezaji kutoka nje kuja kwenye ligi yetu, ndiyo ambayo imefanya leo hii klabu kuingia robo fainali kwenye mashindano ya CAF hakionekani kama ni kitu ambacho kinawashangaza watu. Kuingia hata nusu, kuingia hata marobo, kitu ambacho sisi tumebakisha ni kuchukua kikombe kutoka nje na ukileta hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao wamekuja kupafanya pia hata hapa paogopwe ni hawa wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo kwangu mimi achosema Julio kuhusu wachezaji kutoka nje wamefanya kitu kikubwa kwenye mpira wetu ni excellent.
Kutoka nje. Kwa upande wako Raymond, ni kweli wachezaji wa kigeni wanaongeza chachu kwenye mpira wetu ama wanawabania nafasi wazawa?
Unafikiri binafsi naamini wanaongeza chachu. Nitakupitisha kwenye fainali mbili ambazo wewe Betha umezishuhudia kwenye michuano ya CAF. Fainali ya kwanza Young Africans anaenda kucheza away, aliyefunga bao alikuwa ni Juma Shabani.
Soda ya Bemba kwa Darama Kongo.
Taifa gani? Mkongomani.
Kongomani.
Fainali ambayo Simba amekuja kucheza hapa home, goli imefungwa na Mutale Budo. Taifa gani?
Zambia.
Umeona kitu ambacho nakizungumza. Naenda kwa hawa matop scorer wa michuano ya CAF.
Na samani, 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 samani. Na hata hapo hapo usiangalie magoli aliyofunga ni Budo na nani yule na nani na Juma Shabani.
Juma Shabani.
Tazama michango mpaka timu imefikia hapo, michango ya wachezaji wetu na michango ya wachezaji wa nje. Endelea.
Lakini pia naenda kwenye michuano ya CAF.
Ma active players ambao wamefunga magoli mengi, jina la Clatous Chota Chama ndo liko pale. So Baraka Mwishe sio sijui nani, sio sijui ya zaidi, yani ni wachezaji ambao ni kutoka nje.
Hey.
Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona mchango wao ambao umekuwa ni mkubwa na umekuwa very crucial, lakini nenda jinsi ambavyo Young Africans mpaka safari yake anaenda kucheza michuano ya robo finali, anamfunga hapa CR Belouizdad goli 4, anapindua meza. One of the top performers kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Kuna namna na kina Kennedy Musonda, lakini ni namna fulani ambao wanakuja wana elevate ligi yetu na wanawafanya wachezaji wa kizao wajaribu kusogea pale juu, kwa sababu wanakuja kama competitors.
Na Kennedy Musonda.
Na uzuri ni kwamba mimi ninachopenda sasa hivi makocha hawaangalii unatoka taifa gani, wanaangalia unatoa nini kwenye pitch. Nenda klabu ya Simba, kwenye hii misimu yote ambayo walikuwa na utwanga kwenye robo finali, angalia mbavu zao zilikuwa ni nani na nani, Shomari Kapombe,
Shaba na Shomari.
Mohamed Hussein.
Zimbwe. Kwa hiyo ina maana ukiwa bora utacheza tu. Nenda klabu ya wameletewa pale watu mapro wengi kwenye kucheza kwenye zile nafasi, lakini wameshindwa.
Alikuja mtu mmoja zana Kolibali kwa Kapombe kule kwa Kwasi aliendaga nani yule huyo kwa Shabalala alienda Kwasi, lakini pia juzi juzi kaletwa nani yule Vincent Noma, Valentine au Vicente Valentine Noma.
Sijui Asante Kwasi, Shomari Kashabala, Valentine
So kama hawakuwa wanakwenda, walikwenda na mtu mwingine, tukaambiwa huyu mdogo wake na Asamoah Gyan.
yule Giani alikuwa anacheza, alianzaga kama mshambuliaji akaja full banga akaona arudi kucheza ushambuliaji tu. Nenda kwa klabu ya Young Africans, amekuja pale Dumbia beki la chani, lakini kashindwa kutoboa mbele ya Diki na Baka pamoja na Mwamnyeto.
Unajua ukisema Dumbia nakumbuka kamwe anasema alipokuja akaambiwa bwana Yanga imefungwa magoli 6. Kwanza kalia sana.
Kalia sana, ameshindwa hadi ameshindwa kula, ameshindwa hadi kula.
Anasema magoli 6 mengiaje? Mwisho wa siku na akawa iko pale.
Lakini nenda kwa huyu Asinki ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans, ni chaguo la yani la nne. Ataanza sijui Jobu, atakuja Baka, atakuja Mwamnyeto, ndo atakuja yeye. Kwa hiyo it's all about wewe unashindana kiasi gani. Ukichukulia kama amekuja kukubania nafasi, of course huwezi ukawa bora, na walimu pengine wanafanya hivyo kuleta competition kwamba okay, inaweza wachezaji wetu tunawajua, wachezaji wetu wakishafika Simba na Yanga, most of them wana relax. Ndoto yao kubwa, mimi nikishafika Yanga hapa nikishakuwa nakula milioni 5 6, unyama. Lakini wanakuja watu ambao wanatoka nje, hiyo milioni 5 6 wao sio michongo yao. Wao wanataka pesa kubwa zaidi.
Huo mswaki tu.
Kwa yani huo mswaki, kwa wanataka perform vizuri zaidi ili aende timu ambazo zinaweza zikampa milioni 30, milioni 40, milioni 50.
Na iko kama njia tu.
Kwa hiyo itamlazimisha yeye aonyeshe ubora. Na wewe sasa ili uendelee kubaki Young Africans upate milioni 6 zako, inabidi naye uoneshe ubora. Kwa hiyo ni kama ameleta competition ambayo inamfanya kila mmoja awe bora, na ukiwa bora utacheza. Mzize anacheza. Kibu kuna muda anacheza kwa asilimia kubwa, na mechi kubwa nyingi za Simba Kibu ndo starman. Wanakupoke mapro kutoka nje, lakini Kibu ndo anakuwa starman. Kwa hiyo ukiwa na quality na ukiweza kuonesha
Kwa wachezaji wenyewe kama kina Mutale, Kibu atacheza mpaka atasema basi.
Basi sawa, lakini kiungo aliye Young Africans Stephane Aziz Ki, mwamba bado yuko Tanzania bwana, na anaendelea kula maisha. Sasa sijajua bado anajitibia ama anapumzika kwanza kipindi hiki ambacho kidogo kuna FIFA break eh? Sasa bwana Stephane Aziz Ki amefunguka, anasema kwamba niwe tu mkweli, haikuwa rahisi kufanya uamuzi ule. Na unajua Yanga ipo nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu, ndio kila kitu kwangu na ni familia yangu. Haikuwa Yanga pekee niliyokuwa na furaha nayo hapa Tanzania. Unafahamu maisha kuna wakati anatufundisha, hata kama unafanya kitu kizuri unatakiwa kujua wakati gani sahihi wa kuondoka. Kwangu mimi nilikuwa na maamuzi magumu nilitakiwa kuyafanya kuondoka kwa ajili ya kipaji changu, hasa kule nilipotakiwa kwenda. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi sahihi na unaumiza kweli kweli kwenye moyo wangu. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Tunamuona Stephane Aziz Ki miaka miwili mbele ijayo atakuwa wapi? Misri, Ulaya ama ataendelea kuwa Casablanca? I mean Wydad.
Kwanza Azizi amezungumza kitu ambacho Watanzania napenda kukisikia, especially mashabiki wa Yanga. Unajua? Naweza kuikukumbushia kauli ambayo aliwahi kuitoa Patrick Motsepe, rais wa CAF, ambaye kuna kipindi alikuja Tanzania akaenda Zanzibar kule.
Motsepe,
Akanasema Yanga voice siku Mamelodi Sundowns, lile goli lofunga Aziz Ki, lile goli lile. Motsepe Mbona kuja kusema hiyo too late?
Kwa hiyo na ulikuwepo na kwenye mechi alikuwepo.
Kwa hiyo watu wakaondoka na ile. Bwana Musepi kasema lile goli inasaidia nini kwa nyakati hizo? Kwa hiyo Aziz amezungumza kitu ambacho Watanzania especially mashabiki wa Yanga wangependa kusikia, lakini tusidanganyane nani Betha na Lei. Hawa wachezaji kutoka Afrika Magharibi, hiyo Yanga amekutia hapa. Yaani Azizi ukimchimba kabisa deep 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 kutoka chini ya uvungu wa moyo wake, Yanga ipo. Azizi amekuwa kuna klabu anaziona. Yaani Azizi sio Aishi Manula kwao wapo Morogoro, sio Mpogolo.
Kilombero hapo.
Azizi sio nani yule Yaya kwao Kinondoni pale. Azizi sio Jonas kwao Kinondoni. Sijui nani. Azizi sio mchezaji mwingine yote ambaye ni wa hapa. Kwa sababu mchezaji yoyote aliyezaliwa hapa, tusidanganyane, huyo ana upande wake. Lakini Azizi hapa amekuja.
Ni kweli.
Lakini si ndio yupo? Basi acha niwauzie chai ndugu zangu jamani yo. Sisi tumekuja hapa, haikuwa uamuzi mgumu, kuna uamuzi mgumu mbele ya fedha.
Hamna.
Sio umeshaelewa?
Lakini mazingira yanaweza yakawa magumu unajua kitu mkenge ukishakizoea, kikisha kuingia kwenye damu, lazima yani, alafu hapo umewekewa hela, ndio maisha yako haya.
Mazoea, nisikilize Betha.
Kwa hiyo lazima tu itakuia vigumu, lakini ndio huna namna.
Mazoea yanabaki. Yaani mazoea yanabaki. Kwa sababu si amezoea. Kama vile kaja siku zile pale
Ashazoea kushangiliwa, ashazoea kamera zinamulika.
kaenda kajigongesha kwa Imidi siku zile pale pu pu pu. Noli noli kachukuliwa kapelekwa hospitali. Watu kaumia huyo. Na wale bwana wenzetu je, wale Wydad, kama umeumia basi hakuna shida. Wale waondoka tu, wameondoka saa 4, Azizi saa 6 kaamka. Si unaelewa? Inabaki kwa hivyo. Na kwa sababu Azizi amekaa hapa, anajua ladha hapa. Unajua kwa nini Singida mpaka leo akai Singida? Dar es Salaam kutambetha. Na ndio maana wako watu ambao kwao wanapasahau, sio kama wanapasahau, wanasaulishwa mazingira ya hapa.
Kuna vitu vya au TRA.
Sio TRA, mazingira ya hapa.
Yaani timu kama
Anazungumzia ni klabu ya TRA.
TRA.
TRA
Mbona anazungumzia vile?
Ndio nakwambia vipi?
wapo Dar es Salaam pale Magomeni.
Sasa TRA timu ishauzwa ile, na naambiwa makao makuu yatakuwa hapa. Unaelewa kitu gani ambacho kipo? Kwa hiyo hata kwa Azizi mimi nafikiri hata hiyo miaka miwili mbele itategemea na hao timu yake itasemaje.
Nitasema nini?
La, Azizi mimi akiniambia kitu ambacho mimi nitaamini ni ukweli, akisema akifikiria kuondoka Wydad ataipa Yanga priority kwa maana kurejea, mimi naamini. Lakini kama kuna watu wengine watakuja na hela nyingi, tutaishia kumuona tu Azizi hapa kama tunavyoona wachezaji wengine kama Mayele, aliwahi kupita kwetu, ndio itaishia hivyo.
Wanamuhitaji. Lakini kubwa zaidi ni kwambia, wakati unaendelea kupata burudani ya uchambuzi kutoka kwa Raymond pamoja na Abdul Mshindo Mkenge, nikwambie tu maisha ni mepesi sana endapo ukaamua kufanya na wewe maamuzi magumu kama ambao ameyafanya hapa Stephane Aziz Ki. Nenda kwenye Royal Plus ambayo inapatikana hapo PMBet, nenda kafanye maamuzi ya kurusha kindege kwa spini ya shilingi 500 tu ili uweze kuondoka na gari kali aina ya Toyota Harrier. Hakikisha unafunga mwaka kibabe zaidi, ama la hujondoka na gari, basi hakikisha kwamba una hela ya kwenda kuspend Disemba nzima hii. Maamuzi yapo kwenye mikono yako na simu yako.